Kipindi Mama Kendi yupo na Kelvin pamoja na Loveness chumbani, kulisikika mlango ukigongwa. Je, ni nani huyo na shida yake kubwa ilikuwa ni nini? Au walikuwa ni watu wanaohusika na maandalizi ya mazishi ya Kendi? Binafsi nimejaribu kuunganisha dots fulani, tunaweza kupata concept kadhaa. Asubuhi hii kulikuwa na matukio mawili ambayo yametokea. Moja, Latifa kuzungumza na mpelelezi wake kuwa kazi rasmi imeshaanza. Pili, Dennis kujuzwa na mtu wa hisa kuwa kuna mgawanyiko mkali, na kabla ya Dennis kupokea taarifa hizo ndio tuliona mlango umegongwa kule nyumbani kwa Kelvin na Mama Kendi akampatia ishara Kelvin kwamba mlango unagongwa, si ndivyo? Je, kuna mtu ambaye aliagizwa kwa Kelvin ili kuzipeleka documents kuwa anahitajika kwenye kikao cha hisa kwa kuwa ana percentage kwenye kampuni ya marehemu baba yake? Nafikiri hili ndilo kubwa la kuzingatiwa. Halafu sijui kama mmemwona Mama Kendi akikohoa. Hii ni dalili mbaya zaidi, ufukara umeenea. Ni lini kampuni itarejea rasmi ili Mama Kendi apate matibabu? Hiki kikohozi chake kinaashiria yapo maradhi fulani yanamtafuna Mama Kendi, na hapo ndipo napata mashaka, huenda tukamkosa Mama Kendi punde baada ya mazishi ya Kendi na mama akapoteza dunia kwa sababu ya maradhi ambayo yanamsibu. Perfect. Ukitazama hii series kwa jicho la kisanaa ni kama inaenda kuisha, lakini bado kuna concept kadhaa kama zikapata majibu basi uhondo bado tunao. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Moja, nafikiri ni haki yetu kutambua kuwa marehemu Mzee Kelvin alihusika vipi pamoja na Mzee Gamba katika kuipora kampuni ya marehemu Mzee Zinge. Hii inaweza kuwa bora kwetu kwa sababu itatupatia ushahidi tosha juu ya mmiliki halali wa kampuni ambayo Dennis kwa sasa ndiye bosi ambaye ametumiwa taarifa ambazo zimemshtua kidogo, mapafu yamehamia sehemu nyingine. Pili, hatufahamu maamuzi ya Mzee Gamba na mkewe pasipo kumsahau Tina wamejipangaje kulipiza kisasi kulingana na tukio ambalo wamepigwa na Dennis. Hasa ukitafakari mazungumzo ya Dennis na mwanasheria wake juu ya hisa, inaonekana kuna bosi juu ya Dennis. Je, bosi huyu ni nani? Hapa kuna prediction ya watu watatu tofauti, yani kati ya Kelvin, Latifa au Mzee Gamba. I mean, katika hawa watu watatu ambao nimewataja, inawezekana kuna mmoja ndiyo bosi, then kuna wengine ni shareholder. Japo kwa upande wa Mzee Gamba na Kelvin bado kuna utata, isipokuwa kwa Latifa anaweza kumpatia asilimia kubwa pamoja na Kelvin kidogo, kwa sababu hawa ndio watu ambao wanaweza kusadikika kuwa ni mabosi, japokuwa Latifa yeye ndiye mpambanaji pekee ambaye ameonekana kuanzisha mapambano makali ili kuirudisha kampuni kwa Kelvin. Hivyo yawezekana bosi anayesemwa ni Latifa ili iwe rahisi kuibeba kampuni na kumpea Kelvin, lakini ukitazama katika mgawanyiko ambao mwanasheria alikuwa akiuzungumza na Dennis Amin, unaona kabisa kuna timu ya watu watatu. Hivyo kuna uwezekano mkubwa Dennis kimeshamramba anajizungusha kwa kiti kama kanyao, kumbe kampuni imeepa. Mbali na hayo, naomba nikukumbushe juu ya mambo kadhaa. Moja, unakumbuka nilikwambia Latifa anajua kuwa Tina alipanga kumuua, na nikasema asilimia za Latifa kulijua hilo ni rahisi kwa kuwa Amos alikataa kutenda mauaji. Hivyo yawezekana Amos baada ya kuona hili tukio ni zito akaamua kumkubalia Tina, halafu akazipeleka taarifa hizo kwa Latifa ili kimuumbue. Pili, nilikupa analysis kuhusu hatihati za Kendi kupoteza maisha kwa kuwa alikosa msaada kupeleka hospitali, na nikajua wengi lazima tutajiuliza kwa nini alikosa msaada. Ukitazama kipindi Kendi anakunywa bia na dawa, ilikuwa ni mida ya usiku. Ukiangalia kwenye upande wa madirisha unaona kabisa kuna kiza, si ndio? Na muda huo ndio muda ambao Kelvin na Loveness walikuwa kuuza matunda. Je, ingewezekanaje Mama Kendi kutoka hapo kufika kule kuwapatia taarifa kwamba jamani, nyumbani kimeumana, Kendi amekunywa vidonge, sijui imekuwaje, haamki, amekufa, hatujui tumpeleke hospitali. Ingawa Mama Kendi hana simu kusema atoe taarifa. Haitoshi, hajui kusoma, angefanyeje Mama Kendi kwa muda huo? Ndiyo maana nikawapatia uchambuzi yakinifu kuhusu pombe na bia, madhara yake ni kipi hasa kwenda kuua ini pamoja na figo. Mtu huyo kupona kwake ni ngumu sana, kwa mujibu wa namna ambavyo watamuwaisha hospitali kulingana na changamoto kadhaa ambazo zitamkwamisha kupata matibabu ya haraka. Fine, karibu Kibox Media na Timothy Fimba, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zipo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye hii series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
ili iwe rahisi kuweza kunielewa zaidi, lakini pia kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata wakati mgumu kuweza kunielewa, lakini wala usiwaze. Timothy nipo hapa, nitakusugua ubongo ipasavyo mpaka ubongo ung'ae. Na sasa twende kazi. Binafsi niwe mkweli, kifo cha Kendi kimeniuma sana. Hili tukio lingepaswa kuwa Latina, angekufa tu au mzee Gamba angedanja kulingana na utapeli wake ambao ameufanya na maswaibu ambayo ameyatenda kwenye familia ya marehemu mzee Kelvin, yafaa kukufa. Sasa amebaki kufanya nini? Anyway, huko mbele kuna mateso yanamngoja. Ona sasa, Boniface amebaki mpweke, ataishi bachela mpaka lini? Alijitoa kumrekebisha Kendi ipasavyo kwa muda mrefu ili kumbadili tabia, hatimaye wakija kuoana wawe wazuri kwenye ndoa. Lakini ndio hivyo, Kendi katopotea na harakati za mazishi zimeanza. Anyway, Kendi kwa kitendo chake kinaumiza sana, but ili hali kamwacha Boniface akiwa salama, basi Boni atamuoa mwanamke mwingine. Ila kwa afya ya mama Kendi, matumaini ya kuwa naye yanaonekana ni madogo sana, but hakuna namna. Mzee Gamba na familia yake kimeshawaramba. Nimeenjoy sana, ila muda wa kikao cha hisa huenda kukazuka mengine. Kama mzee Gamba hataonekana kushiriki, basi kuna vita kali sana kati ya Dennis na Latifa, na uamuzi wa Latifa kwa sasa huenda ni kama vita na iwe vita, ila mwenye haki atabaki kuwa na haki. Finally, nilitamani walau rambirambi zipite kwa mashabiki ili walau msiba uwe na maandalizi mema, lakini nikahofia nisije kuwa kama wale watu hela kwenye namba hii mwisho kinirambe Timothy mkaja kumdunga mingumi akatoka minundu. But kwa mafikirio yako, hebu chekecha ubongo ama chekecha akili kwenye kikao cha hisa, ni nani atakuwa bosi wa hiyo kampuni hapo kati ya Kelvin na Latifa? Maana mambo iko fire, hatujui Dennis anadundia pua ama anajikwaa kucha kwenye ncha kali ya bati. Hapo vipi, hujapata hisia na mwili haujaweza kuota vinyweleo vya wasiwasi? Muda huo unatamani mzee Gamba aishi maisha namna gani, bila kusahau mke wake pamoja na Tina Mikope. Drop comment yako, wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ama kuhariri comment yako ipo. Owe, basi comment hiyo itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. As unaweza kaandika kitu alafu kikawa kina lugha ambayo isiyofana. Unajua, unaweza kukosea neno alafu ukatamka kitu kingine kabisa, ama ukamaanisha tusi kitu ambacho nahisi labda unaweza kuwa umewakera mashabiki. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.